Ile mechi imekuwa ngumu, kauli ya Ahmed Ally. Mimi maskani yangu ni Kongo na Mkunguni. Niliwaambia hii mechi na Azamu tunafungwa au sare. Vipi? Rogers Mkono huyo kashaharibu. Kashatia pilau mawe watu hawali. Kwa hiyo yule pia anatakiwa vile aondoke. Waje pale watu ambao wamecheza Simba au sio bwana? Yaani watu ambao wamecheza Simba, wamepita Simba ndo kwani sikuongea tu. Kwani kuna mbio kumweka mgosi awe yani awe afisa habari hawezi. Ukimweka Mohamed Banka yani awe afisa habari hawezi. Ukimweka mwenye kazi moto yani awe afisa habari hawezi. Wale watoto wa 2000 wale wanatoa siri wahuni tu, wale wanachukua hela wanatoa siri, timu inashuka na kila kitu. Lakini ukitaka kufukuza fukuza wote wale. Wote fukuza wote mpaka kina Selemani Matola wote fukuza hawana issue. Mungu Matola kaka pale mwaka ngapi? Wewe nikuulize wewe Matola kaka pale mwaka ngapi?
Muda sana.
Sasa wewe ushawahi kuona wapi benchi la ufundi linafukuzwa wote yeye anabaki? Wewe ushawahi kuona duniani Ulaya? Yaani ukiondoka kocha mkuu unaondoka na kocha msaidizi wako. Wewe umeona Yanga wale?
Kwa hiyo Rogers Mkono, tatizo la wekundu wa Msimbazi Simba ni nini? Usajili, mnasajili wachezaji waliokuwa wazuri na ambao wanaweza kutoa ushindani. Mnakwama wapi?
Tatizo la Simba warudi katika mfumo wao. Sisi tumetoka katika mfumo wa Simba Sports. Sisi tumetoka katika mpira samba. Sisi tulikuwa tunahitaji Bongo tulikuwa tushamaliza. Sisi tulikuwa tunahitaji tukashindane na Waarabu, na ndio maana ule mfumo wa Simba si Waarabu tunasumbua. Kwa sababu mfumo unafanana, pasi mbili unazuia, unakaba, unafunga. Lakini kwa mpira wetu wa kibongo huwezi kushinda mechi yani bila kumiliki mpira. Kwa hiyo Simba wakitaka bila Simba warudishe makali yao. Warudishe makocha ambao walipita Simba hivi karibuni. Hata Uchebe, Gomez, Kishingo warudishe, afu bwana tutengenezee timu yetu.
Alikuja kocha mwenye CV kubwa hapa, Abdelhak Benchikha.
Mfumo wa Benchika, mfumo wa Robertinho, mfumo wa Fadlu ni mfumo mmoja. Umeelewa sio vizuri? Wewe unakaa unachungulia na ngoma anagewa pasi, ngoma anampigia mpazo, anachungulia yuko Kimbiji kule, pasi inapigwa ngaa, sasa ndio kinasi kuna nini? Mpira chukua, piga. Wewe umeona Yanga wale? Umeona Yanga?
Young Africans wanawazidi wapi?
Yanga yani wanachezaje kukaa na mpira? Hakuna kitu kingine Yanga. Yanga wanachezaje kukaa na mpira? Kwa sababu Yanga ukiangalia kuanzia namba 6 mpaka namba 10. Yaani kuanzia namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10. Wale wote wanakaa na mpira. Yaani mpaka namba 11. Kwa hiyo hujafungwa dakika 7, wewe utafungwa dakika 10. Wewe hujafungwa dakika 10, wewe utafungwa dakika 12. Kwa hiyo mimi kwanza ninachowaambia viongozi wa Simba, cha kwanza kabisa tutoke katika mfumo huu wa sasa, turudishe mpira biliani. Turudishe mpira nini?
Biliani.
Biliani. Si umeelewa vizuri? Yaani ile enzi ya Uchebe, enzi ya Kishingo, enzi ya Darosa, mpira biliani, mpira kachumbari. Maana unacheza na Yanga na una midfield watatu, wanne, watano. Maana lakini ukitaka si bwana mimi mashindano ya ndani siyataki, nataka si nikamfunge Mwarabu sawa, lakini unafungwa na Yanga. Sababu kufungwa na Yanga sio shida. Kwani sisi tumechukua ubingwa, kwani Yanga tulimfunga?
Na mmefungwa mara 5 mfululizo, kitu ambacho baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wanalia.
Hiyo unafungwa tu bwana, kafungwa na Real Madrid bwana, Simba nani bwana, kafungwa na timu namba 1 duniani, timu yenye uwekezaji mkubwa. Wamekataa mpaka kucheza mashindano yao ya Super Cup ya vilabu yale. Wamesema sisi hatucheze hela ndogo. Na kafungwa na Barcelona chuma 4, chuma 5, chuma 3. Wewe ukikaa vibaya unafungwa tu. Yaani tu wewe huwezi kusema
Kwa Yanga hivi sasa anajipigia Simba nje ndani.
hii sio uongozi. Uongozi hauna shida.
Hamna ubora mbele ya Young Africans.
Sio ubora. Yaani ukisema
Si ndio maana mnafungwa?
sisi kufungwa na Yanga, Simba mpira biliani, si Yanga anatufunga. Umeelewa? Au kipindi hicho ulikuwa wapi? Wakati Simba anafungwa na Yanga mpira biliani, kamba tena hiyo. Mpira biliani. Si Yanga anatufunga. Unajua goli alifunga nani? Bernard Morrison BMW3 anapiga anachanua namna hii. Sisi tunakufa Zawadi Mauya. Kwa hiyo yani umeona Yanga? Yanga bora hata afungwe na Stand. Yaani Yanga hata akiwa na matatizo yao, lakini ukikutana na Simba baba kama vile ukikutana na Real Madrid.
Wanakaza.
Umeona Yanga wale? Yaani Yanga wale bora hata utoe timu yoyote. Yaani utoe timu yoyote Yanga ukasema kweli ndio Yanga. Lakini ukicheza na Simba baba, yaani wale ndio wanataka waoneshe sisi Barcelona, nyinyi yani sisi hapa, yani nyinyi hapo Real Madrid, sisi hapa Barcelona. Na ndio maana mechi yani Yanga waga wanaga masiara kabisa, yani mechi na Simba. Yani wanaga masiara. Huwezi kumfunga Yanga yetu unaamka asubuhi yetu unapiga mswaki ukamfunga Yanga. Yaani umelala asubuhi unapiga mswaki uende ukamfunga Yanga. Hata uwe na timu nzuri vipi? Wewe ukiingia kwenye kopi Yanga unafungwa.
Mkono, tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Namna ambavyo ulivyotazama Simba yako hivi sasa, Unaona ina madhaifu wapi na viongozi wako waboreshe maeneo gani zaidi?
Madhaifu yako mengi. Yaani ukiongelea Simba, yaani ukiongelea Simba kwanza inashinda lakini hairidhishi mpira. Wewe ni kwa wewe nikuulize wewe, kutokea Simba ilipoanza pre-season kweli inapata matokeo, wewe mpira wako unauelewa?
Hauna mpira wa kuvutia.
Hauna mpira? Turudishe mpira yetu, mpira biliani, turudishe tutafute makocha wa mpira biliani.
Kofa.
Alafu kuhusu hao wachezaji. Shomari Kapombe abaki lakini aingie kuanzia dakika 70. Mohamed Hussein abaki lakini aingie kuanzia dakika 80.
Inasemekana Young Africans wanamhitaji.
Aende. Simngangania mchezaji. Yaani mchezaji si karia yake. Mchezaji yeye kama anapewa hela Yanga machi aende. Wewe utamzuiaje mchezaji anataka hela? Kwani mpira si hela? Mpira hela.
Kapteni.
Mwache aende. Akaongeza makombe na achukue hela afanye mambo yake. Sababu kumwongelea Mohamed Hussein yule hana miaka 3 kucheza mpira mbele. Tena hana miaka hiyo, miaka 3 5 hana. Sasa kwa nini kama Yanga labda wanampa milioni 300 400, wewe kwa nini usichukue? Wewe kuna mtu asotaka hela. Yesu mwenyewe akasema Kaisari mwachie Kaisari. Tutoke huko, Chemaloni Fondo andoke. Chemaloni Fondo pia safari. Abdulrazak Hamza naye vile vile mzuri lakini mzito, sio hataki mabeki wazito. Na yeye anaingia dakika 70. Si umeelewa vizuri? Usinikazi naye safari. Chamuka la bwana safari. Mzito. Sisi tunataka beki. Hata kama labda tunakuwa tunafungwa, lakini anakuwa mwepesi. Si umeelewa vizuri? Tutafute namba 6, tutafute namba 8 ya kukaa na mpira. Sio namba 8 kama kina Papi Ngoma. Mimi Ngoma nilimkataa tokea msimu wa mwaka jana. Wewe zikana eti sisi Simba tushazoea mpira biliani, wewe ukipata pasi unapiga mbagala hivi. Eti Budo aikimbilia afunge. Budo safari. Yule sio barua naye safari.
Awa
Okay, Jefa safari.
Jinchaz
Yaani mchezo huo abaki kidogo, yule si bado mdogo afu dogo kaonesha. Hela ile hela Simba nataka kutakuza sasa hivi wanauza. Nao pia kuna wale na pia wauze. Uweze kuchukua ligi kama una wachezaji wa miaka 22, 23, 21, upate ligi ya Tanzania. Hivyo unafikiri wewe engineer yule?
Ila si mlikuwa mnataka Simba ya vijana.
Anataka Simba vijana vipi? Simba vijana sio kwa mpira ule. Sio kwa mpira ule wa Fadu. Mpira wa Fadu huwezi kuchukua kikombe. Kuchukua kikombe gani? Simba amefika finali, nguvu ya ubaya ubwela. Sio kwa uwezo wa Fadu.
Kwa kocha Fadlu uwezo wake ni mdogo.
Sio kocha hana uwezo wa kufundisha kocha. Simba hawezi kufundishwa na kocha msaidizi bwana wewe. Wewe vipi? Yaani wewe Simba fundishwa na kocha msaidizi?
Yajao
Yaani Simba fundishwa na kocha msaidizi. Wewe ushawahi kuona wapi? Yaani wewe hivyo nikuulize swali.
Amefikisha fainali lakini
Hivyo ushawahi kuona wapi National wale akachukua kocha msaidizi? Wewe ushawahi kusikia? Au Real Madrid, Barcelona chao yani kocha msaidizi.
Kwa hiyo viongozi wa Simba pale walibubu.
Walifeli, wametufelisha wale. Viongozi pale wametufelisha. Ile timu kama unampa Uchebe, Simba alikuwa bingwa mwaka huu. Ile timu ile, yani kama unampa Uchebe, zile mechi zote zile Coastal Union, zile zote sisi tunaua. Sisi umeelewa? Kwani shida zikufungwa na Yanga? Haya, mpe pointi 6 Yanga. Wewe unacheza ligi za kutufunga sisi? Haya, chukua pointi 6 hii. Sisi tunadili na wengine, wamekuja moja, wamekuja mbili, wamekuja tatu, wamekuja nne. Dakika ya mwisho tumeshanyanyua makwani. So, lakini ukiangalia kimafanikio kati ya Yanga na Simba msimu huu, Simba ana mafanikio kuliko Yanga. Sababu Simba ameimprove kutokana na misimu yote iliyopita. Sio, umeelewa vizuri? Ukiangalia katika masuala labda ya kifedha, fainali ambayo alifika Simba akaingiza hela nyingi kuliko Yanga. Yaani si umeelewa vizuri? Lakini watu wanalalamika kutokana na timu, kazi ya timu kazi yake ni kubeba. Hata kama kiwango chenyewe hakina thamani, lakini kitendo cha kunyanyua tayari unaonekana bora. Lakini ukiangalia kimafanikio Simba amekuwa ameingiza hela nyingi kuliko Yanga. Sababu Yanga kuchukua makombe yao matano hata milioni 800 haifiki. Makombe yao matano yote waliochukua milioni 800 haifiki. Ligi kuu milioni 500. Sawa. Hii nini ya Azam hii? Hii milioni 50 lakini hawajalipwa mpaka leo na bado wanadai TFF. Wamepewa hela. Huu msimu wa pili wameandika mpaka barua namna hii na wametoa kabisa statement. Oh, si hatujalipwa, hujalipwa hapo mtoto mdogo. Kocha sijapi Simba ashiriki mashindano ya shirika. Umeelewa tu vizuri. Ukiangalia Toyota kule dola 20,000. Mapinduzi milioni 20. Mwinyi juzi ndo kawekea milioni 100. Milioni 800 haijafika. Lakini Simba anachukua shilingi ngapi? Finali tu 2.3. Lakini Simba anaonekana hana thamani kutokana na hajanyanyua. Ndo. Kwa hiyo uongozi wa Simba, Mohamed Dewji kama ikauli unaisikia, anza kupiga chini wale wote. Sio, umeelewa vizuri? Wewe mimi niachie Mangungu. Ila wale watoto wote watoto ambao wale wote wameajiriwa na sheria gani wale wote wale wote piga chini.
wakina AHMED ALLY.
Wale wote piga chini. Mfanyakazi wote alioajiriwa na sheria gani wote piga chini. Sasa ingiza watu wapya.
Mangungu aendelee kubaki.
Mangungu ana shida. Mangungu ana shida gani? Mangungu anatoa hela bwana. Wewe Mangungu mfukuze kwa uhalifu. Mangungu anatoa hela. Yaani leo hii wewe Yanga pale ifanye vibaya wewe umlaumu engineer. Yaani Yanga itokee Debumba imefanya vibaya umlaumu engineer. Engineer anatoa hela, engineer ana hela. Engineer yule vipo kama panya, yule anakung'ata, anakula ndio anakupuliza.